Bariki kila mmoja aliyopo hapa, ukafungulie njia za kweli, njia za kusifu, njia za mafanikio, ili wakakutukuze katika maisha yao. Tunaomba yote ni kwa Kristo Bwana wetu. Tukae chini. Tumsifu Yesu Kristo. Tunaendelea na semina yetu, na leo au kipindi cha tatu, kabla sijaanza kufundisha, sijawauliza maswali katika kipindi cha pili. Hivyo basi ninaomba mkaandike maswali haya machache. Tulifundishiwa kuhusu uzima wa milele, na swali ya kwanza, uzima wa milele ni nini? Uzima wa milele ni nini? Swali la pili, mmelipata swali la kwanza? Uzima wa milele ni nini? Swali la pili, nifanye nini niupate uzima wa milele? Nifanye nini niupate uzima wa milele? Alafu swali la mwisho, ufalme wa Mungu unajikita katika fumbo la Utatu Mtakatifu. Ufalme wa Mungu unajikita katika Utatu Mtakatifu. Jinsi gani nitauishi ufalme huo hasa kwa njia ya Ekaristi Takatifu? Jinsi gani nitauishi ufalme huo hasa kwa njia ya Ekaristi Takatifu? Nahitaji umakini sana, hilo ni swali refu na nzito, lakini pale utakapokuwa na shaka unaweza kuniona. Basi niingie katika mada yangu ya sehemu kipindi cha tatu, nayo inahusu utume wa familia. Utume wa familia, Kiingereza tunasema family apostolate, utume wa familia. Dada Rosi ameelezea kiufupi kuhusu familia, sitarudi kwenye muhtasari, ila maneno machache ili tuweze kupata msingi wa nitakachokifundishia. Tunapozungumzia familia, kwanza kabisa familia ni zawadi tuliyopewa na Mungu. Familia ni zawadi tuliyopewa na Mungu ili utume wa familia ulete matunda mema. Hivyo kumbe katika familia hapa ninazungumzia nikijua kwamba mmeshaelewa familia ni nini. Nasikia ni kati ya mume mmoja na mke mmoja wanaofunga ndoa kanisani na kuishi imani yao kumtegemea Mungu kwa yote, na wakifunganishwa na upendo wa Mungu wao wenyewe, wakipendana na kusaidiana katika maisha yao. Tutayapata tukiendelea mbele. Hivyo basi, hapa ndipo nikasema familia ni zawadi Tuliopewa na Mungu ili, kwa nini alitupa? Ili utume wa familia ulete matunda mema. Ni swali la kila mmoja kujihoji. Kama baba na kama mama, wewe mwanafamilia, je, katika utume wako wa kibaba na katika utume wako wa kimama unalete matunda mema katika familia yako? Basi kila mmoja ajisikie huru na mwenyeji na kushiriki halisi katika familia yake na utume wake ambao mliochukua wenyewe kwa hiari bila shuruti, ili mkamtumikie Mungu na kufika mbinguni kwa kazi njema ya kulea na kuimarisha familia zenu ziweze kuwa familia za kimungu. Tunapozungumzia familia, kunayo aina kadhaa ya familia, lakini sitazungumzia hizo nyingi. Kwanza kabisa, kwa dakika chache, kunayo familia ya kitawa. Familia ya kitawa ni gani? Familia ya kitawa ni watu ambao wameitika wito wao wa kuishi maisha ya nadhiri. Na nadhiri maana yake ni nini? Wanaishi maisha ya nadhiri kumtukuza Mungu, huku wakizingatia kuishi kwa useja au usafi wa moyo, pia kwa utii kwa Mungu na kwa mamlaka ya viongozi wa dini wanaoongoza au katika nyumba za kitawa, na pia kuishi maisha ya ufukara, ndiyo kumtegemea Mungu anayekujalia yote. Basi kazi kubwa yao ni kuishi ushuhuda wa Injili kwa maisha yao ya wakfu, waonyeshe njia ya mbinguni kwa mfano wa maisha yao, kwa imani na maadili. Ndiyo manake imani na maadili ya maisha yetu yanapaswa kwenda pamoja. Ndugu wapendwa, pia sala inajenga familia ya kitawa kama ngao na nguvu ya maisha yao, kuishi pamoja, kuishi kwa uchaji, utu wema, huruma ya Kristo, kwa kuitafakarisha jamii. Kazi yao zaidi kuitafakarisha jamii kwa upendo na matendo yenye heri. Tumsifu Yesu Kristo. Basi kwa sababu hamna watawa wengi hapa, sitaendelea na hilo. Sasa niingie kwenye utume wa familia katika familia zetu ama familia ya uzazi. Hapa ndipo nitakapoangazia zaidi. Je, familia ya uzazi ni nini? Ni swali